Ni kitu gani ambacho leo wataweza kukisikia na kukiona sasa kupitia kwako. Labda sasa kabla hatujaendelea, ningependa uwatambulishe sasa kwanza majina yako ili waweze kwanza kukufahamu.
Mimi kwa majina naitwa Eric Donasiano Shitundu.
Okay. Labda sasa tuende moja kwa moja sasa kwenye kipindi chetu. Labda sasa ni kitu gani ambacho leo umeweza kutuandalia ili tuweze kufahamu sasa?
Kwanza kabisa nishukuru Mbali TV baada ya kuona yanayotendeka ndani yake na kuwatambulisha watu na kutambulisha vitu, nimefarijika na kujituma mwenyewe kwamba nije niongee na kipindi hiki. Nina mambo mengi ya kuweza kuyatambulisha hapa. Moja, mimi ni msanii wa sanaa za kuigiza, maigizo, Bongo Movies, lakini vile vile ni mshairi, mtu wa kutunga na kughani mashairi. Natunga na kughani mwenyewe.
Hongera sana.
Asante.
Hongera sana.
Asante.
Labda sasa umezungumzia vitu viwili, umezungumzia ni msanii ambaye pia ni mwigizaji. Vile vile ni mwimbaji, yani unatunga mwenyewe pia unaimba mwenyewe.
Naam.
Sasa tu labda ningeanza na upande huu wa kwanza sasa wa uigizaji. Watu wanapenda kufahamu sasa, labda ili watu wafahamu labda kulingana sasa na umri wako huo ulionao, labda hii umeanza ni mwaka gani hii fani sasa ya kuigiza?
Fani ya kuigiza nimeanza nikiwa jeshini mwaka 97.
97. Ni muda mrefu sana.
Ni muda mrefu. Lakini kule jeshini, unajua mambo ya jeshini yanabaki kule kule.
Okay. Kwa kumbe tunapata picha mzee ulikuwa ni askari pia.
Ni kweli, siwezi kuficha, ndo kazi yangu nimeifanya kwa uaminifu mpaka serikali iliposema kapumzike bwana.
Mimi nakupongeza sana.
Asante.
Labda sasa kwa ina maana sasa tangu ulipotoka kule sasa hadi kuja sasa kwenye maisha ya kawaida, uliweza kushirikiana labda sasa na watu wa aina gani au uiendeleza vipi sasa hii fani yako tangu ulipoanza na kutoka huko jeshini?
Asante. Baada ya kutoka jeshini, kitu cha kwanza nilichokifanya hapa, nilikuta Mbalizi kwa kweli mwaka 99 palikuwa hapapo kama saizi.
Ndio.
Nilipofika hapa, nilichokifanya cha kwanza nilifanya kama UMC kwa ndoa mbili tatu hivi, na ukichukulia maanani wakati maholi yalikuwa hamna.
Ndio. Ndio.
Nilifanya ndoa ya kijana mmoja anaitwa Damas Kanyika pale kanisani Roma Katoliki pale. Nikafanya ndoa nyingine kutoka kule jeshini, nikafanya kipaimara nyingine kule kule jeshini, na sehemu nyingine nyingine nilizifanya mpaka kwa mzee Andulile hapa kwenye holi lake Shimoni pale nimefanya.
Hongera sana.
Korona wewe korona, rudi ulikotokea. Korona wewe korona, mbona unatumaliza? Watu ng'ang'ania sana na huku unatuliza. Unatutishia sana kufa watutanguliza. Korona wewe korona, rudi ulikotokea.
Vile vile tunaona fani ya tatu inaongezeka. Yaani kumbe una uwezo wa kusimama pia kama MC.
Nina uwezo kabisa na ndo kazi yangu. Hata kuna mwanangu ambaye nimemwachia anaitwa Fred, naye ana perform vile vile, sababu nimemwachia, nimemwelekeza, napokosea namfundisha kila wakati.
Ndio. Okay.
Naam.
Hongera sana.
Asante.
Sasa labda ulinufaika vipi sasa kuanzia tangu hapo hadi sasa hivi, labda hii pande ya uigizaji sasa, hii nafasi ya uigizaji ishai kukunufaisha?
Kwa kweli fani ya uigizaji haijaninufaisha kwa sababu zilizo wazi.
Ndio.
Moja ni kwamba nilipokuja hapa sikukuta kikundi cha kujiunga nacho ambacho labda tuweze kufanya production na kuweza kupata chochote.
Ndio. Ndio.
Tulikuwa tunaigiza tu kama kujifurahisha vile, lakini vile vile nimeigiza na wachezaji ambao ni maarufu. Nimeigiza na kina Rufingo
Ndio.
katika mkanda mmoja unaoitwa Kisanduku.
Kisanduku.
Umerushwa sana katika Hizi television ya Azam, na mpaka saizi huu unarushwa rushwa. Lakini kuna mikanda mingine nayo nimeigiza tukiwa na kina Samuel Kelia enzi zile ndio niliowakuta hapa. Ingawa basi kila tulipokuwa tunaigiza tunashindwa kutoa mikanda kwa sababu ya ukata wa pesa tuliokuwa nao. Kwa hiyo niliishia tu kwamba tumefanya hivyo, tumefanya hivyo, lakini mikanda yangu karibu mitatu minne inaonekana katika Star TV au katika Azam, hasa sinema zetu, mmoja wapo ukiwa huu wa Kisanduku.
Oh, hongera sana.
Asante.
Labda sasa tu kabla hatujahamia mada nyingine, wewe unadhani labda kipi ambacho kifanyike sasa kwa upande sasa wa waigizaji, tukiona sasa hadi sasa hivi tunaona hapo juzi sasa Bachungwa ameweza kukutana na msanii mahiri sasa ambaye yeye ni mwigizaji anayetokea India.
Ndio. Ndio.
Labda sasa wewe unadhani kipi kifanyike, lakini lengo la kukutana sasa yeye Bachungwa na yule msanii ni kuhakikisha ni namna gani kuweza kukuza sanaa ya Tanzania. Labda sasa wewe unadhani sasa katika mji wetu sasa tukiachana na yale mazingira ya Tanzania nzima, labda katika mji wetu unadhani kipi kifanyike?
Asante. Kila sehemu kunakuwa na uongozi, hasa uongozi wa serikali, kwa sababu tumepambana sana, tumepigana sana sisi kama sisi, lakini huenda tulisahau kwamba tunaweza tukapata msaada kutoka kwenye uongozi wa serikali. Tuna mheshimiwa diwani, tuna waheshimiwa hawa wabunge, mbunge yupo, tuna waheshimiwa viongozi wengine wa serikali.
Ndio.
Mimi nilikuwa nashauri kwamba kama basi hatuonekani, wasikie kilio chetu. Mbalizi pana vikundi vingi sana vya michezo ya kuigiza, lakini sababu hatuna support, hatuna nguvu, hatuna uwezo, viongozi hao watuone, tuweze kutembeleana nao, watujue tunataka nini na uwezo wetu uko wapi.
Ndio.
Lakini vile vile na sisi kama vikundi tukae pamoja, tuwaalike hawa waje watutembelee ili waweze kujua tunataka nini, katika msaada wao tunaweza kufanikisha.
Asante. Asante sana. Labda sasa tukienda pia katika hii fani ya upande mwingine sasa ya mashairi.
Naam.
Labda sasa wewe ni hii na yenyewe umeanza ni muda gani kuweza kuandika pamoja sasa na kuimba mwenyewe, au vyote ulianza vyote kwa pamoja?
Hii ya kugani mashairi, kwanza nilisoma katika shule zile za enzi zile za 64, 65 katika mashairi ya Shabani Robert.
Ndio.
Mashairi yake yalinigusa, lakini nikawa naongezea nguvu na mgani mmoja alikuwa anaitwa Mzee Alfani Hassani.
Ndio.
Huyu alikuwa anagani Radio Tanzania, akigani mashairi ilikuwa inaingia kichwani. Kwa kweli kule, hata kule jeshini sikuweza kuimba haya, lakini baada ya kurudi hapa hii fani nimeikumbukiza, nikatafuta vitabu, ninaimba saizi na kuandika mwenyewe kadiri inapokuwa nahitajika, iwe kwenye misiba, iwe kwenye sherehe, iwe mambo ya kanisani, naendelea tu kuperform. Mtu akiniita mimi namtungia, namburudisha kadri roho yake inavyotaka, basi maisha yanakwenda.
Hongera sana.
Asante.
Labda sasa wewe unadhani katika mashairi yako yote ambayo kabla hujatuimbia hili lingine, kuna shairi lolote ambalo unaweza ukatuimbia?
Shairi lipo shairi kati ya mashairi ambayo nimeandika, lipo shairi ambalo linahusu hii tatizo letu la ugonjwa huu wa corona.
Ndio. COVID-19.
Naam.
Ndio. Ni labda kabla hujaelekea kwenye kuimba, wewe kwa nini uliamua kutunga shairi ambalo lenyewe linahusu ugonjwa huu?
Niliamua kutunga shairi kuhusu ugonjwa huu kwa sababu ugonjwa huu umetupata.
Ndio.
Na katika kutupata, serikali inajitahidi sana kutuelekeza tufanye nini, lakini vile vile waganga nao wanahangaika wafanye nini, waguse wapi tuweze kwenda mbele. Kwa kusukumana huko nami nikaona nichangie msaada wangu, mawazo yangu, angalau basi iwe ni changamoto kwa hiyo anayepasoma angalau pafupi hapo inaweza kumkumbusha kwamba kumbe corona kuepukana kwake ni hivi au kupatikana kwake ni hivi.
Ndiyo.
Lakini nahitaji ujumbe wangu ufike. Sisi wote tunawajibika kuwa na tahadhari kwa ajili ya corona na tujikinge kwa ajili ya corona.
Ndio.
Tunawe kila wakati tutokapo safarini, huo uwe mkakati hata huko kanisani, na barakoa lukuki tuvae bila utani. Korona wewe korona, rudi ulikotokea. Safari tuzipunguze ziwe zile za lazima, waganga watueleze bila kukata tamaa, mafundisho wayakaze na imara kusimama. Korona wewe korona, rudi ulikotokea.
Hapo tumefika sasa kidogo kwa mashairi hayo, natumaini sasa tumeweza kuona sasa ni namna gani jinsi unavyoweza kuandaa. Hongera sana kwa shairi.
Asante.
Hongera sana.
Nashukuru.
Hongera sana. Umeweza kutukumbusha kitu ambacho kipo kabisa kinatugusa, na sio Tanzania tu peke yake. Naweza nikasema kwamba ni dunia nzima sasa ugonjwa huu ambao umeweza kusumbua sana, na tukiendelea kuangalia namna gani sasa serikali yetu pia inazidi kupambana kuweza kututatulia kwa kuweza kutupa maelekezo.
Ndio.
Hongera sana.
Asante sana.